Akiwa mbele yetu, hawezi kuzungumza, hawezi kuwasiliana nasi kwa njia ya mitandao, kupiga simu wala kupokea simu, na tayari tumesomewa na kusikia wasifu wake kwa ufupi kulingana na kumbukumbu zetu kutoka parokia ya Mwemage. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 1980 akiwa mtoto wa 4 kati ya watoto 8. Ndugu zake waliopo tunaomba msimame tuweze kuwaona, tupungie mkono. Poleni sana kwa kumpoteza ndugu yenu. Alibatizwa tarehe 21 mwezi Agosti 1981 parokia ya Mama wa Shauri Jema Mwemage, na kumbukumbu yake ya ubatizo, namba ya ubatizo Liber Baptizatorum namba 8500. Alifunga ndoa na Aristide Stefano tarehe 19 mwezi wa 6 2004 na kumzaa Stephen Aristides. Alipo asimame tumuone, ni huyo mtoto wake, wageukie wakuone sura. Ndiye mtoto wake pekee aliyemzaa akiwa bado ni bikira, ni mgore, akampoteza bwana wake. Kwa kipindi chote ndiye amekuwa anamlea. Kwa hiyo moyo mkuu, umempoteza mama, lakini utapata wazazi wengi wa kuchukua nafasi ya mama. Wazazi hao wakianzia maaskofu, mapadre, masista na waumini wenye mapenzi mema. Pole sana. Aliaga dunia tarehe 21 mwezi wa 8 2026 na tunamzika leo tarehe 25 mwezi wa 8 2026. Hivyo basi ninawalikeni tukomboe muda kwa kufanya mambo 10. Usitoke hapa bure katika kusanyiko hili. Mambo 10. Jambo la kwanza ni shukurani kwa Mungu. Jambo la pili, shukurani kwa wazazi. Jambo la tatu, ukarimu wetu kwa marehemu. Jambo la nne, mahafali. Jambo la tano, maziko. Jambo la sita, tafakari juu ya ufupi wa maisha yetu, maisha yangu, maisha yako. Jambo la saba, kufarijiana. Jambo la nane, kuomba huruma ya Mungu. Jambo la tisa, kujiombea neema ya kifo chema. Na jambo la 10, uandishi wa kitabu. Wala kamata hayo kwa haraka kabla hujaanza kusinzia. Nikaanza kueleza naweza kuanza kusinzia, wala ukiwa nayo 10 basi sinzia tu. Hiyo ni mifupa. Sasa napenda niweke minofu. Kuhusu jambo la kwanza ni shukurani kwa Mungu. Maandiko matakatifu yanatuagiza yakisema, na yanukuu, daima tuwe na shukurani tele daima. Soma waraka Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya 2 aya 9. Maandiko matakatifu yanaendelea kutuagiza yakisema, na nukuu, salini daima na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya 17 hadi ya 18. Kwa kila jambo, liwe chungu, liwe tamu, liwe jema, liwe baya. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya Judith Kokuleba Francis, maisha ya miaka 46. Mungu amempenda sana, akamwita kwake akiwa bado kijana mbichi, ambaye tulimpenda sana na kumtegemea sana, ambaye alikuwa na ndoto nyingi za kutekeleza. Biblia inasema na nukuu, umri wetu wa kuishi ni miaka 70 au tukiwa wenye afya 80, lakini yote ni shida na taabu. Siku zapita mbio nasi twatoweka mara. Mwisho wa kunukuu kutoka Zaburi ya 90 aya ya 10. Pili, tunawashukuru wazazi Mzee Francis Xaveri Rutaiwa na Bi Justina Kokushubira walipowasimame watupungie mkono wakuikiwa waone. Poleni sana kwa kumpoteza mwanenu. Tunawashukuru sana kwa kumzaa Judith na kumlea akaweza kutumia vizuri talanta zake kwa manufaa ya kanisa na jamii. Tunawapeni pole na kuwapongeza kwa kuzaa watoto wengi na kuwalea vizuri. Asante sana. Bibi yangu huwa namkumbuka kila wakati. Bibi yangu alikuwa bibi wa hekima. Daima alihamasisha kina dada na kina mama akisema, na nukuu, uzare abana bangi wa kubabigana na Ruanga. Uzare abana bangi wa kubabigana na Ruanga. Yani, zaa watoto wengi, yawezekana ukawagawanya na Mungu.
Unaposema nina uwezo wa kuzaa watoto wawili ndio nitaweza kuwalea, kumbe ni wa Mungu, wako bado watazaliwa. Weza pokea baraka hizo, huwezi kujua wa Mungu ni ya nani. Sasa unaona Mungu kamchukua Judith, mtoto wa nne. Hata hivyo, Biblia inaonya ikisema, na nukuu, usitamani kuwa na watoto wengi wasio na faida, wala kujivunia watoto wasiomcha Mungu. Wakiongezeka usifurahi kwa sababu yao, isipokuwa kama wanamcha Mungu. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya pili. Basi we Mkristo unapozaa watoto wengi, kati yao pia mgawie Mungu watoto wakuwa mapadre, watoto wakuwa watawa kumtumikia Mungu kama alivyofanya Ibrahimu kwa mtoto wake Isaka. Unapozaa watoto, mtolee Mungu watoto wa kumtumikia Mungu kama mapadre, kama sister, kama masista. Tatu, jambo la tatu ni kuhusu ukarimu wetu kwa marehemu. Tumekusanyika hapa kuonyesha ukarimu wetu kwa marehemu. Biblia inatuagiza ikisema, na nukuu, ukarimu wako uwe kwa watu wote, wala usiwanyime ukarimu hata marehemu. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 7 aya 33. Tusimnyime ukarimu Judith, naye bado anahitaji ukarimu wetu, ingawa hawezi kula, hawezi kunywa, hawezi kupokea zawadi, lakini bado anahitaji ukarimu wetu. Ukarimu wetu kwa marehemu ni kusikiliza kilio chao, kilio chao kinachosikika kupitia mioyo yetu, kupitia dhamiri zetu. Na kilio chao ndio hiki: rafiki, tafadhali niazime mikate mitatu. Mwisho wa kunukuu. Na kilio hicho tunakikuta katika Injili ya Luka sura 11 aya 5. Mikate mitatu sio ile ya kuoka jikoni au kwenye oven au tanuru. Mikate mitatu ni hii. Mkate wa kwanza ni sadaka takatifu ya misa. Mtakatifu Monika kabla ya kifo chake alimwambia mtoto wake Agustino akisema, na nukuu, mnizike popote pale, lakini msisahau kuniombea katika misa. Mwisho wa kunukuu. Tutoe mchango misa kuombea marehemu wetu, tutoe nia za misa na tuzishiriki, tuhudhurie. Kazi yote msimwachie padre, na wewe ikiwezekana, kisha toa nia hii ya misa, sikiliza itasaliwa lini, itaadhimishwa lini, nenda ushiriki hiyo sadaka takatifu ya misa. Mkate wa pili Ni sadaka, ni sala. Mkate wa pili ni sala za kuombea marehemu. Mfano, tuna sala fupi kama zile: raha ya milele wape Bwana, na mwanga wa milele waangazie, wapumzike kwa amani. Amina. Sala hiyo ina nguvu. Kuna litania ya marehemu na ibada mbalimbali za maziko kwa marehemu wetu, tuzishiriki vizuri. Nao ni mkate wa pili. Mkate wa tatu ni matendo ya toba na huruma kwa mwili na roho, yakiwemo ya kuwazika wafu. Pia tuige ukarimu kama ule wa Yosefu mwenyeji wa Arimathaya, ambaye alimkarimu Yesu kaburi jipya, akaweza kumzika humo na akamnunulia sanda pamoja na manukato na kuzika mwili wa Yesu kwenye kaburi lake jipya. Soma Injili ya Mathayo sura 27 aya 57 hadi 61, Marko sura 15 aya 42 hadi 47, Luka sura 23 aya 50 hadi 56 na Injili ya Yohane sura 19 aya 38 hadi 42. Ukarimu huu nimeushuhudia mubashara kwa Judith, ukarimu kutoka Umurangira Justin Lambert Rwimbao, ambaye ameniomba amnunulie Judith sanduku hili. Naona na upepo unatoa sanda kusudi mweze kuliona vizuri. Jeneza la kuhifadhi mwili wake. Tumshukuru kwa ukarimu huo. Amenunua jeneza hili Dar es Salaam, akalisafirisha kwa ndege mpaka Bukoba na kukodi gari la kulisafirisha hadi Kayanga, Karagwe. Pia gari hilo ndilo limeleta mwili wa marehemu hadi hapa kijijini kwa ajili ya maziko yake. Asante sana. Na mwingine ambaye ameonyesha ukarimu ni mzee Elinam Kegwa. Tumemsikia katika wasifu wa marehemu jinsi alivyokuwa anapanga katika nyumba yake, halafu na msiba ulivyotokea, basi wafiwa na waombolezaji tulienda kwake na kupiga kambi huko, akatupokea na kutuhudumia vizuri. Alikuwa baba na mlezi na ametufundisha mengi, na huyu ni wa dhehebu la Kiluteri alikokuwa anaishi, akatufanyia ukarimu huo mkubwa wa kuishi vizuri na Judith na kuweza kupokea huo msiba, na pale akakufanya kuwa nyumbani kwake. Tunamshukuru sana kwa huo ukarimu. Sijui kama amekuja, yupo kama huyu hapo nyuma. Asante sana. Tunashukuru sana pia wale wote walioonyesha ukarimu wao kupitia rambirambi, nia za misa, huduma za usafiri, chakula, maji, kuchimba kaburi, mahema, mambo mbalimbali. Mungu azidi kuwabariki.
Jambo la nne, tumefika hapa kufanya mahafali ya Judith Francis, kufanya mahafali yake ya mwisho baada ya kuhitimu muhula wake duniani wa miaka 46 na mwezi mmoja. Kila mmoja wetu Mungu anampa muhula wake, na mihula yetu inatofautiana. Inatofautiana mwanzo wa muhula na mwisho wa muhula. Mihula yetu haifanani, na mihula hiyo hairudiwi, ni muhula mmoja. Ukisha boronga katika muhula huo, hakuna muda tena wa kukariri. Zamani ukishashindwa kipindi au mtihani, tulikuwa tunakariri wale ambao hawakufanya vizuri, hawakufikia wastani. Kwa Mungu hakuna mambo ya kukariri. Kisha boronga, basi mambo yamekwisha. Tumekuja kufanya mahafali. Ndio maana tunaona maua na mashada ya maua kwenye jeneza, na baadaye tutayaweka kwenye kaburi lake kama alama ya kumpongeza na kumtakia matashi mema ya kuingia kwenye heri ya milele na kupata tuzo huko mbinguni. Daima tunapopongezana huwa tunavishana maua. Kwa hiyo ndio tumekuja kufanya mahafali. Asante sana kwa kufika kuhudhuria mahafali haya na kuweza kumpongeza. Jambo la tano ni maziko. Tumefika hapa kumpa heshima za mwisho na kumzika Judith Francis, tukitimiza agizo la maandiko matakatifu linalosema, na nukuu, mwanangu, mlilie mtu aliyekufa, lia kwa uchungu, kuonyesha huzuni yako. Uzike mwili wake kwa heshima ipasavyo, wala usipuuzie mazishi yake. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura 38 ya 16 hadi 17. Jambo la sita, tumekusanyika hapa kutafakari juu ya ufupi wa maisha yetu. Daima tutumie fursa hii, mwenzetu anapotutoka na kuja kumsindikiza, na wewe tafakari. Biblia inasema, na nukuu, mtu ni mtoto tu wa mwanamke, huishi siku chache tena zilizojaa taabu, huchanua kama ua, kisha unyauka, hukimbia kama kivuli na kutoweka. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 14 aya kwanza hadi ya pili. Kila wakati unapoadhimisha, unaposherehekea birthday yako, kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwako, iwe ni fursa unayopewa na Mungu kutathmini maisha yako kama yanazingatia amri zake 10, amri za Mungu. Kama maisha yako ni ya utakatifu na haki, kama maisha yako ni ya uchaji, ni ya uchamungu, ni ya upendo. Maandiko matakatifu yanatuambia Mungu ana saburi kwa ajili yenu, Maana hapendi hata mmoja wenu apotee, bali wavuta wote wapate kutubu. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya pili ya Mtume Petro sura ya 3 aya 8 hadi ya 9. Katika sala ya mwisho wa ibada ya mazishi, daima kiongozi wa ibada tunasikia na sali na nukuu: E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nyenyekea, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usiongozwe na mtindo, usiongozwe na upepo, ongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la saba, tumefika hapa kufarijiana na kupunguzana huzuni, maana maandiko matakatifu yanatuagiza yakisema, na nukuu, usiwape kisogo wanaoomboleza, bali ushiriki huzuni ya walio na huzuni. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 7 ya 34. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema na nukuu, huzuni huweza kusababisha kifo na huzuni ya moyo hunyonya nguvu za mtu. Usiruhusu moyo wako kutawaliwa na huzuni. Ifukuze huzuni yako ukifikiria mwisho wako. Usisahau hakuna kurudi nyuma. Humsaidii marehemu chochote na unajidhuru mwenyewe. Kumbuka utakufa kama alivyokufa jana yeye, kesho wewe. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Hekima bin Yoshua bin Sira sura 38 aya 18 hadi 22. Hakuna kurudi nyuma, daima mbele. Maisha yana reverse, hata ukilazimisha reverse ni daima mbele. Wengine wanapenda kurudi reverse, wakisha kuwa wazee wanapenda kurudia kuwa vijana, na ishara za uzee ni upara, ni mvi. Basi mwingine anapenda kurudi nyuma, natafuta dawa ya viatu nyeusi, ile anaanza kupaka nywele zionekane nyeusi, aonekane kijana kwa sababu nywele nyeusi. Lakini vitoto vidogo umwangalia, funguliwa, shikamo babu, shikamo bibi. Yaani sijui Mungu aliwekea dabini gani watoto eh? Naona nywele nyeusi lakini wanachagua wewe unatudanganya, wewe ni babu wewe eh? Hakuna kurudi nyuma eh? Sasa mtabinyete vya bibi. Tayari ameshakuwa bibi eh? Hakuna kurudi nyuma eh? Mtu mmoja amesema bila kumungunya maneno kuwa sisi sote ni marehemu watarajiwa. Uishi miaka 40 au 70 au 120 au 300, utakufa tu. Sijui nani ameshakutana mtu ambaye amesha ishi miaka 120.
Yupo? Yupo? Nani ameshakutana naye? Lakini hata ukikutana naye nakuta basi ajitambua ameshakuwa katika hali ya mtoto eh? Hata ukimuonga mzee kifo kwa fedha na dhahabu haitakusaidia. Na sanda hazina mifuko ya kibindoni. Kwa hiyo tutafakari juu ya ufupi wetu wa maisha na tuishi kitakatifu. Jambo la nane, tumekusanyika hapa kumwombea mpendwa wetu Judith huruma na msamaha kwa Mwenyezi Mungu, hasa pale aliposhindwa au kusahau kufanya toba au alipomkosea Mungu na jirani. Maandiko matakatifu yanasema, na nukuu, kama wewe Mungu ungehesabu maovu yetu, nani Mungu angesalimika? Lakini kwako twapata msamaha mwingi, neema zote na fadhili, ili sisi tukuche na tukuabudu. Mwisho kunukuu kutoka Zaburi ya 130. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa wingi wa huruma na neema zake kwetu. Jambo la tisa, tumekusanyika hapa nasi kujiombea neema ya kifo chema, tukizingatia ushauri wa maandiko matakatifu yasemayo, na nukuu, katika matendo yako yote kumbuka mwisho wako, nawe hutatenda dhambi kamwe. Mwisho kunukuu toka kitabu cha Hekima ya Bin Sira sura ya 7 ya 36. Na maandiko matakatifu yanaendelea kusema, muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima, wenye akili, wenye busara. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya ya 15 hadi 16. Ujumbe huu wa Mtakatifu Paulo Mtume uliandikwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, akisema kwamba siku hizi ni mbaya, akiwalika Waefeso watumie vizuri muda wao, maana siku hizi ni mbaya. Je, zimeshakuwa nzuri siku hizi? Nani anaona siku nzuri? Asomeshe mkono, atupe namna gani ni nzuri. Ni nzuri? Eh? Hapana. Eh? Bado ni mbaya. Eh? Na mara nyingi ubaya unatokana na matumizi mabaya ya muda, matumizi mabaya ya vipaji vyako. Kwa hiyo unaalikwa, acha kupoteza muda wako kwenye uraibu, kubeti, kamari, ulevi, ushirikina, utekaji na umwagaji damu isiyo na hatia, ufisadi, ubinafsi na ubahili, majivuno na madharau, kiburi na ubabe, ukaidi na unyama, uasherati, ushoga na usagaji. Upumbavu wote huo. Jambo la 10 ni uandishi wa kitabu. Kila mmoja anamwalika aandike kitabu. Uandishi wa kitabu. Kila mmoja wetu anapozaliwa anapewa kitabu. Kitabu hicho kimeandikwa kurasa 2 tu, Ukurasa wa kwanza umeandikwa tarehe yako ya kuzaliwa, inasomeka. Kurasa nyingine za katikati ni nyeupe, hakuna kilichoandikwa. Na ukurasa wa pili ambao ni wa mwisho umeandikwa tarehe ya kifo chako, lakini tarehe hiyo haisomeki. Anayejua ni Mungu, anayejua ni Mungu, hiyo tarehe haisomeki. Lakini wewe andika hizo kurasa za katikati hizo ambazo ni nyeupe. Kwa hiyo umepewa hicho kitabu uandike, na ndicho utakabidhi. Kwa hiyo unapewa pia swali la kujibu katika kurasa hizo. Kila mmoja hapa ana swali ambalo Mungu amempa, swali ambalo amempa, na swali langu alifanane na la kwako. Kila mtu swali lake, na maswali hayo Mungu hajawahi kuyarudia tangu Adamu na Eva, na hata yarudia hayo maswali, hilo swali hata lirudia mpaka siku ya Kiyama. Swali hilo lina mkao wa sura yako, mkao wa sura yako ndilo swali hilo la vipaji vyako vinavyoendana na sura yako na maumbile yako na karama zako. Lakini unakuta wengi wetu tunatumia muda mwingi, kupoteza muda mwingi kuna akili majibu ya majirani zetu, baada ya kuangalia swali lililopewa na Mungu, karama zako, vipaji vyako, na ukavifanyia kazi, unaanza kuiga ya mwenzako. Na bahati mbaya unapoiga hayo majibu ya mwenzako, pengine mwenzako amepewa swali la kuzidisha, wewe ulikuwa umepewa swali la kutoa, unaanza kunakili majibu ya kule ya kuzidisha. Na bahati mbaya unanakili jina na namba ya mtihani na yote yaliyoandikwa. Matokeo yanapokuja jina lako halionekani, unaanza kugombana. Na ndio michezo iliyoko mashuleni siku hizi, Kuibia mtihani. Mtihani wa Mungu hupashi kuibia, huibii. Bali ukishaibia wewe unajikanganya mwenyewe. Kwa hiyo swali hilo uliopewa na Mungu ulijibu kwa njia ya kuandika, na bahati mbaya kurasa hizo za kitabu hazionekani na kitabu hakionekani. Kitabu hicho ndio maisha yako, na kurasa ndio muda wenye vipindi, siku, wiki, mwezi, mwaka. Kwa hiyo tunaweza kusema siku ni sura moja hiyo, alafu mwaka tunaweza kusema ni ukurasa mmoja huo. Sasa unakuwa unajaza vitu gani? Kitabu hicho kinaandikwa kwa njia ya maisha yako, jinsi unavyoishi, matendo yako. Matendo yako ndiyo maneno hayo, ndiyo maneno. Basi mara nyingi kama nilivyosema, baadhi yetu tunapoteza muda tukijilinganisha na wengine, na ukisha jilinganisha na mwingine, wivu unaanza, pengine kumharibia huyo, Mambo yako yanapokwendea vibaya, eti nyote mfanane. Kama bibi alivyokuwa ananiambia methali ya mtu mwenye wivu, Katushushane takwira mbazi gwa mwana.
Nani anaweza kunitafsiria kwa Kiswahili kizuri? Yaani hebu sote tuwe sare, hata kuweza kupa dawa ya mtoto. Maana yule alikuwa anajua dawa, lakini dawa hii anayojua haimsaidii kutibu watoto wake. Watoto wake wanakufa na ugua. Sasa akaja jirani kumwomba dawa kusudi atibu ule ugonjwa ambao mtoto wake alikuwa amemuomba. Sasa napomwendea naomba dawa, sina dawa. Kumbe nayo, kumbe naye anataka na mwenyewe apate changamoto ya maisha, afiwe na mtoto. Katushushane takwila mbazi kwa mwana. Au pengine unapokuwa na wivu unaanza kumtafuta mwenzako, kumuua kusudi wewe ubaki na ngara, kama Kaini na Abeli. Sadaka ya Abeli Mungu ameipokea, lakini ya Kaini ikakataliwa. Ndiye akaenda kumuua Abeli ndugu yake. Sasa kwa kumuua ndugu yako Abeli, ndio sadaka yako itakubaliwa? Ndio itakubaliwa? Kwa hiyo tusijilinganishe, na Biblia inaonya ikisema, na nukuu, lakini kila mmoja na aupime vizuri mwenendo wake mwenyewe. Ukiwa mwema, basi anaweza kuwa na fahari juu ya alichofanya bila kuwa na sababu ya kujilinganisha na mwingine. Maana kila mmoja anao mzigo wake mwenyewe wa kubeba. Mwisho wa kunukuu kutoka waraka Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 5 na barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 aya 12. Katika kitabu chako, katika kitabu changu, hatuandike kwa kalamu au peni kama nilivyosema, bali kwa matendo yetu. Bwana Yesu anatuagiza akisema, na nukuu, ni lazima nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwisho wa kunukuu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 16. Kuna mambo ambayo yatakufanya ushindwe kuandika vizuri kitabu chako, nayo ni wivu na hasira. Kibeba wivu na hasira, maisha yako utayaboronga, Na kuna mtu atasoma kitabu chako. Biblia inatuambia, na nukuu, wivu na hasira hufupisha maisha, mahangaiko humfanya mtu azeeke upesi. Mwisho wa kunukuu kutoka kitabu cha Sira sura ya 30 aya 24. Judith Kokleva Francis kwenye kitabu chake kilichofungwa tarehe 21 ya mwezi wa 8 26, ambayo ni ajabu, 21 mwezi wa 8 ndio pia kumbukizi ya tarehe yake ya ubatizo. Alibatizwa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1981 alipozaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu hicho ameandika mengi, mwalimu wake akiwa ni Kristo Yesu. Ameandika nini? Mimi ambayo nimeweza kusoma, kila mmoja ameweza kusoma mambo mbalimbali. Mimi katika kitabu hicho cha maisha alichoandika Judith, Ameandika upendo na ukarimu, ndio naosoma katika kitabu hicho cha maisha. Ameandika utume na umisionari kupitia Radio Maria na Radio Mbiu. Ameandika upole na unyenyekevu. Ameandika furaha na tabasamu daima. Ameandika uchapakazi, kujituma na kujisimamia. Ameandika uvumilivu katika maisha ya ujane na upweke uliodumu takriban miaka 20 hivi. Amevumilia mgogoro wa afya yake na kupenda kumsumbua yeyote. Baada ya kufiwa na mume wake, ameandika maisha ya utawa, maisha ya utawa na nadhiri zake tatu ambazo hakuweka rasmi kanisani kama watawa wengine, lakini basi alijiwekea mwenyewe kisirisiri akajisimamia nadhiri hizo, kuishi maisha ya useja, hakuanza kutangatanga kutafuta mtoto mwingine, kutafuta waume wengine, ufukara, ameishi utii. Ameandika uaminifu na utumishi uliotukuka kupitia uandishi wa habari wa Radio Maria Tanzania, Sauti ya Kikristo Nyumbani Mwako, na Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tunamwombea Judith Kokoleba Francis kwa Bikira Maria Malkia na mlango wa mbingu, amfungulie mlango aweze kusikia sauti hii ikimkaribisha mbinguni. Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, njoo ufurahi pamoja na Bwana wako. Tunasoma hayo kutoka Injili Mathayo sura 25 aya 21 hadi 25. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame tuweze kuimba wimbo ufuatao.